Watu wakule pesa ya Kasongo lakini wasiuze roho yao. Kasongo anyolewe pesa ile yote yako naye. Kasongo anyolewe asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Harambee! Murang'a nĩkĩo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Gũkũ nĩkuo mũkũrũ wa Nyagathanga, Gĩkũyũ na Mũmbi, na nĩkuo rũrĩrĩ rwitũ rwaumire. Kasongo arauga atĩ mume kĩrĩma. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ. Na gũkũ Murang'a nĩ inyuĩ mũtongoretie kũrũgama na Mũgĩkũyũ. Mwĩke niĩ tondũ nĩ njũĩ andũ a Murang'a nĩ ogĩ, nĩkĩo ndokire gũkũ Murang'a ngĩcaria kairĩtu getagwo Cikũ, ngĩkahikia, gakĩnjiarĩra ciana, nĩko njikaraga nako. Ni kwenda harusi na gari ya Kasongo, tukaenda bila chama. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa mkaniambia niunde chama chetu cha Mlima na Wakenya wengine, nikaunda chama inaitwa nini? Inaitwa nini? Nikisema DCP, unajua huyu Kasongo anafikiria ni mwerevu sana. Sasa amejua tuko na chama chetu cha GDCP na anajua hakuna mtu anaweza chagua Baro, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo. Mtakubali watu ya Murang'a? Harambee! Nyinyi mlituma women rep kuuza nyinyi kwa Kasongo jana? Nĩ inyuĩ mũramũtũmĩte? Nĩ inyuĩ mũramũtũmĩte agatwendie bei ya hwaĩ-inĩ? Eh? Mimi nikwambie William Ruto, wewe unasema tanunua kila mtu, ati hii Wakikuyu unawaita malaya, ati ya pesa. Nataka nikwambie, pesa yako itakuliwa na hii Wakikuyu na hakuna kura utapata hata moja. Ni madharau, si madharau? Si huyu mtu tulimchagua? Sasa anatukana sisi, anatuita wakabila, ati Wakikuyu ni malaya ya pesa. Si ni matusi? Wewe William Ruto, tafadhali, don't abuse the Kikuyu nation. Sisi tulikuchagua, ukatudanganya na Biblia ati wewe ni kondoo. Sasa unatukana jamii yetu kusema ati sisi ni wa kabila, ati sisi ni malaya ya pesa. Ukwende, ukwende, ukwende. Athiĩ kana ndathiĩ? Athiĩ kana ndagathiĩ? Mtu yeyote anatukana hii jamii, I want to tell you, William Ruto, sisi tulikuchagua tukakupenda. Umeamua kutukana jamii ya Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aangamie asiangamie? Anyolewe asinyolewe? Nikimalizia, na tukipima Kenya tumeona mtu ya kutoa hii mtu kwa kiti ya rais ni wewe Rigathi Gachagua. Sasa Wakenya wameniambia na nimekubali.
Mtaniunga mkono? Wangapi anasema Riggy G apigania kiti cha rais? Harambee! Harambee! Yangu kwa Wakenya ni mambo machache sana. Kazi ya kwanza ni kurudisha masomo ya bure vile iliwachwa na Rais Mwai Kibaki. Tumekubaliana? Kazi ya pili ambaye mimi nikiwa rais nitafanya ni kutengeneza hospitali zote zikuwe na dawa na watu wapate insurance, wakifika pale wanatibiwa, wanaenda nyumbani. Tumekubaliana? Pia mimi naahidi mama wetu wazee wale wanapata shilingi 2,000 kila mwisho wa mwezi watapata hizo pesa bila kuchelewa. Pia mimi nataka niahidi Wakenya, nikiwa rais, hakuna watoto watatekwa nyara ama kuo. Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tena mimi nataka niseme, niambie nyinyi Gen Z, wale polisi wote Ruto alitumia kuua watakamatwa na kupelekwa kotini. Harambee! Harambee! Tena mimi nataka nihakikishie watu wa payslip, wale watu wote wana mishahara, ile kodi Ruto ameweka hapo ya housing fund na nini ya kuumiza watu ya payslip, hizo kodi zote nitaondoa, ndio nipatie payslip heshima. Na yeye ili mtu ya uongo, hiyo maneno yote ameahidi nyinyi leo ni yote ya uongo. Nyinyi mngeambia Ruto saa ile mlikuwa na yeye, kuliko hiyo maneno mingi utaambia sisi. Tuma toa pesa kwa HELB watoto waende university. Maana walimu mngeambia William Ruto mambo ya collective bargaining agreement yenu atimize, na nigetha ndagatũnine no nginya tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Arenda gũtũgayania. Ya rũrĩrĩ kunda ngũtũme cia Ruto mwĩharĩrie cirie mũciĩ. Kunda ngũtũme cia Ruto nĩ mũciũĩ. Gakunda ngũtũme karĩa koru mũno mũraga koru mũno getagwo atĩa? Ndiraigua wega, ndiraigua wega. Getagwo atĩa? Nĩ mũgakainũkia? Ona okorwo twĩna kunda ngũtũme na kunyanĩria rũrĩrĩ Mũrang'a nĩ anini, no ndĩna njamba cia bata gĩtungati kĩa rũrĩrĩ.
Atĩ rĩu noguo nĩ mwatuĩka two term, no mũtuĩke two term inyuĩ. Harambee! Mũtikamake nĩ acio marathiĩte State House ira, ona acio maraneirwo mbia no andũ aitũ, kana tiguo? Na tũramerire mathi mũkũyũ ũyĩ. Ta imagine mũndũ aiyĩte ngũkũ yaku agathiĩ agathĩnja akaruga agakũrehera thubu akarĩa nyama ciothe. Kaunti ya andũ milioni 1 atĩ akamahake. Inyuĩ no mũhakwo nĩ mbeca cia Kasongo, no mũhakwo nĩ mbeca cia Kasongo. Ka mũico andũ aitũ, ka mũico andũ aitũ, ĩtagwo nĩ mũndũ ĩgũranĩte gũkũ, na tondũ ngarĩ nĩ ĩingĩrĩte kiugũ no mbũri citũ ĩrarĩa, na ngarĩ ĩyo ĩtagwo William Ruto. Nĩ tũkũnyitana na mũthoni witũ tũrute ngarĩ.
Andũ a Murang'a, tondũ nĩ tũramenya mũnene witũ ena kũndũ arathiĩ, mũikare mũkĩhoyagĩra mũtongoria witũ. Kau kangĩ nĩ mũikare mũkĩũragia anake na airĩtu. Tũhe kĩna tũthĩnjĩre, nĩ twamũmenyire nĩ kamũcoroge. Asanteni sana, Mwathani witũ amũrathime.
Ndĩna gĩtungati kĩngĩ kĩega, mwanake wa rũrĩrĩ.
Harambee! Harambee! Tũkire Murang'a na niĩ ndoka ona itarĩ na maũndũ maingĩ, ndĩrenda kũũria kĩũria kĩmwe. Na mũraikio kanyamũ, ĩ hihi nĩ mũgathura Ruto? Ĩ hihi nĩ mũgathura Ruto? Nĩ mũgathura Ruto? No wĩna thaa nĩ thaa cigana thaa ici, thaa ici? Ĩ mohoro mathiĩ na mbere. Oro kahinda-inĩ kau nĩ merire Kasongo amete rĩngĩ marĩe mbia ciake. Hii nataka niongee kwa lugha ya Kiswahili. Riggy G alituambia Kasongo akiitana State House, wewe enda, enda ukule hiyo pesa ni yetu, si ndio? Wewe enda ukule ni yetu. Lakini kwa viongozi wale ambao tulichagua, wao wakienda huko ni hatia na inaonyeshana wao wanauza sisi. Hata kule kwetu Kiambu tumetumana. Sisi watu wa Kiambu tumetumana kwake Uhuru Kenyatta. Tukamwambia sababu tulimuona State House akikunywa chai, haki ya nani aache kwenda huko, haki ya nani? Sababu sisi tunauawa, wale ambao wanaenda kule wanaenda kutucheka, si ndio? Tumetumana, tumemwambia akuje tuanze kuzunguka pamoja, ndio tuende tuambie watu wote Kasongo akwende nyumbani. Harambee! Swali ingine, swali ingine. Unajua mimi nimezunguka na viongozi, na hao viongozi wamekuwa wengine wanakuja huku wanatuambia tunaona kama Riggy G atashinda president, so endeni mumwambie asisimame, asisimame. Mnaona, asimwambie, ndio tukajua kumbe wanataka Riggy G asisimame ndio wapenye. Leo tunasema tukiwa Murang'a, Riggy G atakuwa kwa ballot kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si ndio hiyo Murang'a? Sababu nani huwa gari zake zinapigwa? Riggy G. Kule tukakuja Murang'a Kangari, Riggy G. Tukaenda kule Riggy G. Tukaenda airport, Riggy G. Kwani wengine hawapigwi? Sababu wanaogopa huyu nowe mwanaume mayao na mutikahenio nĩ mũndũ atĩ anga tũnengere ũ tũnengere ũ, wewe ikare ballot-inĩ mpaka mwisho. Ya mwisho, ya mwisho, tũrĩkie. Ya mwisho ni kusema kama mtu wa Kiambu, sisi tunaambiwa ati tutoke kwa mlima. Sasa Kiambu unatuambia tutoke kwa mlima, na mlima nĩ Ngai witũ, ũngĩeherera Ngai wanyu ũthiĩ kũ? Ithuĩ ithuothe athuri tũtioyaga moko tũroretie na kũrĩa marenda namba moja pale Ndeia na ena kĩrĩma rĩu arenda ithuothe tũhoyaga tũrorete kũrĩa, arenda irio, arenda irio na gũkũ. Si tumekataa? Hey! Asanteni sana watu wa Murang'a.
Haya, niko na mheshimiwa wa Mukurweini, Mheshimiwa Kaguchia.
Harambee! Harambee! Kasongo. Nĩ mũracokire gwa Kasongo? Na igana marauga Kasongo must go. Na igana marauga one term. One term. One term.
Kasongo turenda gukwira etha namba citũ cia M-Pesa tũrĩ ithuothe, ũtũikĩrie ngiri citũ 10, ũtũikĩrie ihaki rĩu, no na watũikĩria no ũkũinũka, ona watũrehera mboco no ũkũinũka. Arimũ etwo ndĩratarire ndĩrona kwa mĩaka ĩno ĩtatũ matunyĩtwo ciringi 300,000 mũndũ mũndũ, na mũthenya wa ira marathire State House maracokerio cĩnji ya 10,000. Arimũ ngwenda kũmwĩra mũrore 300,000 iria mũtunyĩtwo, mũtige kũrora ciringi 10,000 iria mũranengerwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga ũũ, tondũ Kasongo nĩ tũramũinũkia wakinya 2027, we Kasongo twakũinũkia waregera kũu State House, niĩ ta Kagucia ngoka kũu tũkũgucie, tũkũgucie, tũkũgucie nginya tũkũrute kũu, na tũtiragwĩtigĩra. Mau mau twĩ hamwe na Riggy G, mũnene witũ, mũnene wa kĩrĩma. One term.
Tuko na mama wetu Shangu, Mheshimiwa wa Naivasha, the Honorable Jane Kihara.
Asante Murang'a, hamjambo. Siri ilikuwa tangu zamani, inasemekana nyinyi wa Kikuyu mko wengi na mmeshikana sana. Tumuweke pale ndio aendeleshe hiyo agenda. Na ndio alikuwa anasema pale kuna Mount Kenya East. Juzi amesema Kiambu haiko kwa region yetu kwa sababu kwa Secretary General akiwa mdogo, ndiye alichaguliwa akiwa mdogo sana, ndiye first deputy president, ndiye amechaguliwa mara ya kwanza. Sasa anafikiria safari hii ndiye atakuwa wa kwanza kugaji.
Asante.
Sema Riggy G. Hara.
CP Senator Cleophas Malala.
Watu wa Mkuyu oye! Mimi nimetoka kule Kakamega. Wale watu walishikilia Kasongo akawa paka rais ni huyu Rigathi Gachagua na mimi Cleophas Malala. Lakini jamaa vile alifika huko, huyu Riggy G, nyinyi mtaachilia mtoto wenyu? Mtashikilia mtoto wenyu? Na mimi jambo la mwisho, mimi familia zinahitaji pesa ndio, lakini ni lazima sasa wewe William Ruto utuambie pesa ngapi inatosha kuua mtoto wa mtu. Umepatia wale wachezaji milioni 5 5 kwa kupiga mpira tu mkiteke. Unapiga mpira teke unapata 5 million. Sasa utuambie kuua mtoto wa mtu ni pesa ngapi? Na yeye akisema ni 10 million kwa mtoto wa mtu, sisi wa Kenya tuone kama hiyo pesa inatosha.
Aende asiende? Apotee asipotee? Huyu jamani tapeli. Na sisi opposition tumesema tunashikana na Kenya nzima. Tushikane na Kalonzo, tushikane na Matiang'i, tushikiane na Eugene Wamalwa. Mimi niko na swali nyinyi watu wa Murang'a. Niulize nisiulize? Leo hii wakiita kura hapa, waeke hapa Rigathi Gachagua na waeke hapa William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii na waeke hapa William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya, muende kwa polling station, mupate hapa William Ruto na mupate hapa picha ya kondoo, mutapigia nani kura? Ati mutapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante sana.
Harambee. Mheshimiwa Mercy Gakuya kutoka
Gaitheri. Yangu ni chache kabisa. Tuombee kinara wetu kwa sababu koroti.
Harambee! Niĩ njĩtagwo Nguno wa Gathoni, thurĩtwo Mathioya, wondi ĩtagwo Kĩru, na assembly nĩ niĩ gũkũhakikicĩra atĩ mbunge ya Murang'a ĩrĩa ĩgũka na thirikari yaku magũkorwo marĩ.
Nataka kuambia hivi, ile mutiwe munene ni ararĩ US, munene witũ hĩndĩ ĩyo arathiĩte, aende asiende. Sasa pia jana watu wakiongozwa na ule women rep wa Mafosho, si mnamjua, walienda wakaambia aende asiende. Wewe Mheshimiwa RIGGY G, tunataka kukuambia hatuna shida na ile timu ya opposition ambayo tuko nayo, lakini sababu tumeona wewe ndiye unawezana na Kasongo, tunakutaka kwa RIGGY G, tumesema wewe ndiye rais wetu by fire by force. RIGGY G lazima akuwe kwa ballot by fire by force. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na wamama hapa wanataka.